Mheshimiwa Waziri Mkuu, la pili ambayo ilitolewa maelekezo ni la kuhakikisha ya kwamba mabenki na taasisi za fedha zinaanza kutoa mikopo na mitaji kwa wakulima na wachakataji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Benki ya Maendeleo ya Kilimo mpaka hivi sasa imekwisha kuidhinisha shilingi bilioni 1 na milioni 400 ambazo zinakuja kwa wakulima hapa kwenye chikichi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shilingi milioni 353 zimetoka tayari kwa ajili ya AMCOS 3, lakini leo Mheshimiwa Waziri Mkuu tunatoa tena fedha zaidi ya shilingi milioni 118 kwa AMCOS nyingine 2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, shilingi bilioni 1.4 ni kwa ajili ya AMCOS zote 9 ambazo zimepeleka maombi TADB. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka niwathibitishie wananchi wote mlioko hapa ya kwamba serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imedhamiria kukuza zao la mchikichi na tutaendelea kuhakikisha ya kwamba tunatoa kila aina ya support ili zao hili liweze kwenda mbele.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko tunalima sana na tumepokea hii hamasa, lakini tunataka hamasa zaidi kwa wale wakulima ambao tayari wamekwisha kulima. Mfano, hivi sasa wakulima wanalima mawese. Hawa wanaolima mawese ili waongeze hekari za kulima, sharti haya mawese ya sasa yaweze kupewa uangalizi kuanzia kuuzwa mpaka kufika sokoni. Nitatoa mfano mmoja tu. Ili mkulima aone kwamba zao lake linathaminiwa, ni lazima liwe na thamani. Sasa mkulima anayelima huko kijijini, akifika kuuza hapa mjini, yule mnunuzi kwa sababu ndiye ana pesa, anachukua lile dumu linaitwa bido, anajaza maji ya moto. Akijaza maji ya moto linatanuka, badala ya kuingiza lita 20 inaingiza lita 25, anapewa hela ya lita 20. Hiyo ni kumnyonya mkulima. Ningeiomba wizara yako wewe ya kilimo na wizara ya viwanda na hawa watu wa SIDO wamekwisha kusema vipimio vya mawese vipo, sasa waviingize sokoni vitumike.
Mkurugenzi wa SIDO, tumesikia hapa kwamba vipimio mmeshaviandaa. Hebu vitambulishe kwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waite wakuu wako wa wilaya kwanza wapige marufuku bido. Bido halikubaliki na haliko kwenye sheria. Unalipa fedha ya lita 20. Kwa makubaliano uchukue lita 20. Wewe umeleta kipimio bido, plastiki imetuna kwa chini hivi, haikubaliki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hili ni lako na wakuu wako wa wilaya. Nenda maeneo yote yenye masoko ya bidhaa hii ya mawese, angalia vipimo, na wananchi msikubali kupima mafuta kwenye bido. Bado hatujafikia hatua hiyo ya kuwa wewe unakuwa mnyonge kwa mnunuzi, kwa sababu mahitaji ya mafuta mawese ni makubwa kuliko idadi ya wanunuzi, kuliko mahitaji. Mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji wetu. Akakataa bido, na ukiona mtu analeta bido, peleka kwa mkuu wa wilaya, peleka kwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, pita kwenye masoko yote, kagua, kamata bido zote, kamata bido zote, na usione huruma na mtu wa bido. Na wanunuzi mnanisikia hapa na bido zenu, marufuku kuanzia sasa. Tuligundua kuwa viwanda hivi vidogodogo wakikamua wanaacha mafuta mengi sana kwenye yale makapi. Mwananchi anapata nusu ya mafuta tu, nusu yanapotea. Haiwezekani. Mheshimiwa Rais akasema hiyo teknolojia ulioniambia sasa tuiondoe. Akatoa maagizo kwa SIDO watafute mitambo inaweza kukamua mpaka kwa 100% ganda kabisa, mpaka uzi ubaki mweupe. Tujiridhishe mafuta yote yametoka, ili mwananchi huyu apate mafuta anayotaka ya wingi na yanaweza kumfikisha kwenye malengo yake kiuchumi. Watanzania, wana Kigoma, hatua hiyo tumeifikia. Mheshimiwa Rais kwa nguvu aliyoiweka na maelekezo aliyotupa, leo tuko hapa.
Kuja kuhakikisha kwamba je, hatua hiyo tumefikia vizuri. Meneja wa SIDO, mkurugenzi wa SIDO jana ametoa taarifa kwamba ameshirikisha taasisi za teknolojia wenzake, COSTECH na wengine, Biko, kuendelea kutengeneza mitambo hata kwa zile midogodogo inaweza kumilikiwa na mtu mmoja mmoja ya kukamua michikichi kwa kiwango cha juu kabisa mpaka 99% na kuendelea, ili apate mafuta yote. Na leo nimekuja SIDO akaniambia tumepata mtambo unaoshughulikia kile kitu. Mimi nataka niwaambie vitu vingine vinapatikana kwenye ile mbegu. Kwa hiyo mbali ya ganda linatoa mawese, lakini pia kuna hiyo inaitwa mise. Hawa wakaniambia SIDO, sisi hiyo mise hiyo tuna mtambo tumeuweka hapa, tunawasaidia wakina mama wakishakamua kule vijijini, wanaleta zile mise, tunazikausha, tunawapatia mafuta, tunatoa mafuta tena. Nimekuja kuona mtambo huu. Halafu wameendelea mbele zaidi, wameweka na mtambo wa kuchuja chuja huku mbele. Hawa wamesema huu mtambo wa kwanza huu, kuna mitambo mingine iko hapa ya makundi, vikundi vya kina mama vingi. Sasa vikundi vile wakishafika hatua hiyo wanaleta hapa, vinakuja kutoa mafuta. Hizi zote ni hatua za kuanzia toka tulipoanza utafiti 2018 na tukapata mbegu mwaka 2020 na tukaanza kupanda mwaka 2021. Leo hii tunapozungumza mafanikio ya miaka miwili ya Mheshimiwa Samia, tunakuja kuiona michikichi yetu tulioipanda mwaka 2021, 22 imeanza kuleta mafanikio.